Kumeshuhudiwa hali ya sintofahamu baada ya mfanyabiashara mmoja kutibua mkutano wa baadhi ya viongozi wa eneo la Likoni pamoja na baadhi ya wakazi waliokuwa wamefika kituo cha polisi cha Likoni kutoa lalamishi zao kuhusu tuhuma za sehemu ya kujivinjari wanayodai kuwa inaendeleza shughuli kinyume cha maadili.
Wewe huwezi kuingia katikati ya press conference.
Akiongea na waandishi wa habari, mwakilishi wodi wa eneo la Bofu Ahmed Salama ameeleza kuwa sehemu hiyo ya kujivinjari maarufu kama Bidubadu inawapotesha watoto na vijana.
Bidibadu sisi kama watu wa Likoni hatuitaki. Bidibadu ilifukuzwa Ukunda, kuna mdhamini mkubwa ambaye ameleta hapa Likoni. Wajua jambo lolote ambalo limekataliwa na community ni uondoke. Yale yanayofanyika pale Bidibadu ni mambo makubwa sana katika jamii ya Likoni. Pale pana maasi makubwa yanayofanyika mule ndani, na hatutaki vijana wetu wawe wapo watajihusika kwenye mambo kama yale, kesho nao watajijenga katika mambo yale yale. Ile tabia mbaya iliyoko pale si nzuri kwa jamii yetu.
Kauli yake iliungwa mkono na mmoja wa wanasiasa wa kike Masha Mwaka pamoja na Birukia Mwinyi.
Kwa hivyo hiyo si biashara halali ambayo iwaifanya katika Shell Beach, Likoni Sub County. Tunaomba serikali itililie maanani hili jambo na tujue muhusika wa hili jambo kumleta hapa Big Badu atiliwe mikononi, aulizwe sababu nini, manake mambo yanaenda kutuharibia vijana wetu na wasichana wetu ambao sisi tunataka wapate ajira ya kesho, watusaidie kama akina mama. Tunaomba hili jambo likashifiwe kwa serikali na aondolewe, arudishwe mahali alipokuwa.
Wakati huo huo, mwakilishi wodi Mwalimu Hamadi Mgwisho alieleza kuwa watachukua hatua zaidi ili kumfurusha mwekezaji huyo ambaye baadaye aliweza kuvamia kikao hicho.
Kwamba wenyewe wanasema ile biashara yao ni halali, lakini hii biashara si halali kwa sababu wanaleta matatizo kwa vijana wetu ambao ndio viongozi wetu wa siku zinazokuja. Leo wasichana wadogo wanachukuliwa pale na hiyo club na kufanyishwa mapenzi kwa sababu ya hali zao za umaskini, ndio wanatumiwa vibaya. Kwa hivyo sisi tuwaomba, sisi kama viongozi wa Likoni tutasimama pamoja na jamii na tuhakikishe kwamba hii Bidibadu imefungwa.
Kwa upande wake, mkurugenzi na mmiliki wa mkahawa wa Bidubadu anayejulikana kama Hashim aliweka wazi kuwa mvutano huo umechochewa na malengo ya kibinafsi, huku akiwashutumu viongozi hao kumchafulia jina lake ili kujipatia umaarufu wa kisiasa.
Nashangaa all of a sudden ameperpetuate, atasema nimefukuzwa Diani, nimekuja huku ati kuna usengi, sijui uchafu yani unafanyika Bidibadu. Kwa nini sasa yeye anaanza ananikelea mimi, anaweka mimi lawama, wala like I'm bringing here employment, I'm trying to revive Shelly Beach. Mnaelewa? He should be coming and say, "Hashim, vile what you doing here is a good concept. Bana, njoo tufanye mradi hii, tufanye beach cleanup, bahari yetu ni chafu, tushikane, tufanye usafi, tuelimishe watu vipi tutasafisha bahari yetu, vipi we'll bring more tourism here, tutafanya events gani." So things like that, he should be coming as a leader to promote and bring more employment to the youth. So basically nataka serikali inisaidie mimi hii law, hii kitengo cha law like defamation of character, ni wasue hawa jamaa, because mimi nikiwa demoted, nikiwa demoralized, kuna mayouth are inspired with me. How do you think wataona, hii Kenya yetu mwanangu, afadhali uibe ama uue ama ufanye kazi chafu? Manake ukijaribu kufanya biashara kisawasawa una uharibiwa jina ama unafanyiwa utafutiliwa sababu na watu wenye pesa. This is an example right now. I am the example. Mimi ndo kioo cha jamii.
Aidha, Hashim ameeleza kuwa alipigwa vita baada ya kujiweka karibu na mbunge wa Likoni Mishi Mboko, jambo ambalo amelitaja kuwakera mahasimu wa kisiasa wa mbunge huyo.
At the end of it is anajaribu kumchafulia jina Mishi Mboko, because I partnered with Mishi Mboko when I came here. I have a foundation, Bidibadu Foundation. So tunachimba, I'm partnering with some guys from Egypt, a foundation called Happy Africa. We're drilling 100 boreholes in Likoni. So kufanya hivyo, I didn't know all of a sudden yeye akaona sasa I'm giving the area MP mileage, akaanza sasa kunichafulia jina. Me, I'm also working up, like I've got another beach property on the beach kule Diani. I have another one tumeshafungua Nyali. We are business people. Hatukai chini tukaanza like mtu anachukulia political mileage, anataka kuchafulia watu jina, anaanza kusema sijui Mishi Mboko is supporting sijui Bidi Badu, Bidi Boy, the boy engaging. There's no even one case of any drugs, any uchafu wote huja, because we are business people and mahali kuna uchafu, nobody, no family will be coming. Hakuna familia zingekuwa ziko hapo.
Hata hivyo, Hashim amewaomba viongozi hao kumuunga mkono ili kusaidia vijana kupata ajira na wala sio kumpiga vita.
And ukiangalia me, I'm a youth, he should be joining hands with me. Nimekuja nimeleta ajira. I've employed over 50 people here. Nimechange. I have beach boys what they will talk after me. Before walikuwa wakifanya kazi December peke yake. Since I've come here, they're operating even now. Wamenawiri kibiashara. So vingine imeingia business rivals, wameanza wamepartner na yeye. I don't know, I have a good business concept. Instead of them learning from me, waone vipi nita join to revive this Shelly Beach. Umeelewa?
Huku hayo yakijiri, Ahmed Salama ameeleza kuwa wameipatia idara ya polisi ya Likoni makataa ya siku 7 ili kumuondosha mwekezaji huyo, la sivyo wataandaa maandamano makubwa yatakayomshinikiza kuondoka.
Watu wa Likoni ile biashara wamekataa. Unajua biashara yako ikikataliwa ni uondoke. Sasa yule amekataliwa, kwa nini haondoki? Nani ambaye anampatia nguzo za yeye kukaa pale? Inamaanisha kuna mtu ambaye yuko na share na yeye na yuko powerful kiasi cha kwamba hata serikali inaogopa kumfuata pale. Lakini saizi tunatumia katika katiba, tutafanya maandamano ya nguvu tena makubwa sana ili kumlazimika kuondoka yule bwana. Bila kufanya hivyo, vizazi vinavyokuja vitateseka. Sisi wenyewe Likoni hali ni hino, elimu iko chini, mambo ya Likoni yako chini, na yule amekuja kugandamiza jamii. Kwa hivyo tutazidi kuregea chini. Ajua mtu mwingine hata anaambia yule wavutia watalii, wavutia watalii kina nani? Siku hizi kuna watalii kweli? Mimi naona ni shida iliyoko pale, hakuna cha watalii mule ndani. Kwa hivyo kule Ukunda alikimbizwa, na kule Ukunda kuna watalii wengi sana, mbona alikimbia kule? Huyu bwana ana mchezo wa kibe ambao si mchezo mzuri. Kwa hivyo sisi twasema serikali muondoe kuanzia Jumatatu 7 days ili kusudi aondoke. Asipoondoka tutakwenda wenyewe kwenda kumuondoa.
Kwa upande wake, Hashim amesema atachukua hatua za kisheria dhidi ya viongozi waliomkashifu kwa kile alichosema ni kumchafulia jina. Nikiripotia Al Shifaa TV, jina langu ni Sofia Abdullahi.